Ubora unaofaa. Mkurugenzi mkuu wa KEBS Esther Ngari amesema kuwa utafiti wao umedhihirisha kuwa baadhi ya mbolea ambazo zimezuiliwa kwenye mabohari ya serikali hazijafikia ubora unaofaa na wala hazipo kwenye orodha ya mbolea ya bei nafuu inayotolewa. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Kando na kuwa kumekuwa na malalamishi ya ukosefu wa mbolea ya bei nafuu ambayo serikali imetangaza kuwepo na hata kusambazwa kwenye maeneo mbalimbali, imebainika kuwa baadhi ya mbolea inayosambazwa haijapewa kibali cha ubora na shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS. Mkurugenzi mkuu wa KEBS Esther Ngari akifika mbele ya kamati ya kilimo kwenye bunge la kitaifa amekubaliana na malalamishi ambayo yamekuwepo kuwa mbolea hiyo haijafikia ubora unaofaa.
The product being distributed is not certified by Kenya Bureau of Standards. The product is not in the government subsidy program as per the information we have. Honorable Member, the product which Kenya Bureau of Standards initially certified is different from what has been seized from the various NCPB depots in the country.
Kulingana na Ngari, kuna kampuni ya SBL Innovative ambayo ilikiuka makubaliano yake ya mkataba na KEBS kutathmini ubora wa bidhaa zake haswa mbolea.
Because the way you put it, it's like you're saying it was during routine market surveillance. Now, routine market surveillance means that your officers are surveilling these products.
Our investigations revealed that SBL Innovate Manufacturers Limited engaged in the misuse of the KEBS standardization mark on a product that was not certified by Kenya Bureau of Standards.
Hata hivyo, kulingana na afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Joe Kariuki, asema KEBS walitathmini ubora wa mbolea waliokuwa nayo na kuwapa kibali, na kuwa hizo kwenye mabohari ya NCPB si ile iliyopewa kibali wala si yao.
KEBS kwa nini hawajatoa results zile tuliwaambiwa watoe? Tunajiuliza. Hiyo ndio swali tunajiuliza, na tunataka tu watuambie, na ningetaka watoe result za silika ile tuliambia our main component. Hawa watu wote wamekataa, tunataka wazitoe, ndio kila mwananchi ajue ukweli.
KEBS inadai kuwa imeanzisha uchunguzi na vilevile kuifungulia mashtaka kampuni hiyo. Vuta ni vute ikiendelea, wakulima nao wanazidi kulalama na kuwa na imani mbolea itafika kwenye maeneo yao haswa kipindi hiki cha matayarisho ya upanzi. Wakati huo huo, KEBS imeondoa zaidi ya magunia 5,000 kwenye usambazaji wa mbolea. Daniel Kariuki, KTN News.
Tukisalia kwenye hilo, Wizara ya Kilimo imetoa hakikisho kwamba mbolea ya bei nafuu katika halmashauri ya nafaka na mazao ina ubora wake kama inavyoidhinishwa na idara husika za serikali. Haya yanajiri huku wakulima wakiitaka NCPB kutumia mbinu za kisasa katika usambazaji wa mbolea hiyo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Bohari ya halmashauri ya nafaka na mazao katika maeneo ya Moi's Bridge, Turbo, Moiben na mji wa Eldoret. Katibu katika Wizara ya Kilimo Daktari Paul Rono alisema kwamba serikali imezingatia ubora wa mbolea kabla ya kuisambaza katika maeneo ya mashinani.
Distributed are fertilizers which it has gone through all standards, all quality requirements, and in terms of checks and balance, we are on the ground to ensure that any fertilizer which we have not gotten, which is not meeting our standard, should not, we stop that fertilizer, including even making sure that that particular supplier, we have not gotten one, is also apprehended. But I've seen some news on some fertilizers, but they are not for this subsidized fertilizer program.
And by now, I should be saying he should be packing our office and leave, because they are the gate men to protect the consumers in the Republic of Kenya. How do we find a scenario that in the distribution system we are finding fake fertilizers, fake seeds? Yet what is their role? And by now somebody should be taking action. That is my point. I mean, we have to be candid on this one, that there is no way somebody now comes and confesses and says that what farmers are given is substandard. It is not meeting the standards of KEBS.
For Uasin Gishu, I want to assure our farmers to be on the lookout. Whatever we have brought today is fine. If there is any other which we have not seen, please Alert us. We want to request our farmers, do not accept.
Haya yanajiri saa chache baada ya shirika la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS kukiri kwamba palikuwepo na kampuni zilizosambaza mbolea ghushi kwenye mabohari ya serikali.
In terms of repackaging, that one in this administration is nil by mouth. You will not get anybody even behaving like changing the quality, the content, and the size in terms of quantity of the fertilizers.
In case we raise any problem, please let us have a feedback mechanism, because we are here to ensure we safeguard the interests of our farmers, who happens to be the goodwill people to support our country in supplying food security.
And therefore in Turbo we have Sosiani, and they are already looking for another site to decongest so that we have two last mile sites in Turbo plus Kipkaren Depot and Turbo Depot.
Haya yanajiri huku wakulima wakiitaka serikali kuharakisha shughuli ya usambazaji mbolea ya bei nafuu.
Ile laini ni ndefu sana, so inamaanisha kuwa process imekuwa very slow.
Tungeomba management wa distribute ama wafungue buying centers ambao watadistributia wakulima mbolea.
New arrangement whereby we have coming up with trains and we are using all the lorries. By the way, we are also requesting anybody with transport services like lorries, good lorries, they can go to NCPB to assist us.
Katibu katika Wizara